Exclusive interview na official DJ wa Choma Day. Speaking of DJ Masu. Mambo vipi bro?
Bwana poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Bwana fresh kabisa yani.
Kwanza umewaka ile mbaya mzee.
The Masu DJ Award.
Sawa. Bana, kwanza nataka kukufahamu kidogo DJ Masu ni mtu aina gani, alafu baada ya hapo tunaenda kwa vitu vingine.
DJ Masu ni mtu fulani hivi ambaye huwezi kumzungumzia ukimkuta kwenye maeneo yake, hususani kwenye eneo la kazi. DJ Masu ni mtu mwingine kabisa tofauti tofauti na ma DJ wote ambao wewe ushawahi kuwazoea.
Okay.
Ya mimi sipigi tu DJ, mimi nafanya show.
Okay.
Yes, huo ndo DJ Masu. Mimi sipigi tu mziki kwa bora nipige nipige, no, mimi nafanya show kabisa na perform nikiwa kwenye DJ. Yes.
Sawa bana, tarehe 24 ni Choma Day. Kwanza nataka tuizungumzie Choma Day mwaka jana ilikuwaje DJ Masu?
Bana, Choma Day mwaka jana ilikuwa kubwa sana sana.
Okay.
Sasa ya mwaka huu tunategemea iwe kubwa zaidi ya mwaka jana. Watu walikuwa wengi sana, kumbuka pale Royal Village. Na mimi mwenyewe pia nilikuwepo kama official DJ wa Choma Day mwaka jana. Lakini mwaka huu tunategemea watu wawepo wengi zaidi kwa sababu vitu vya sasa hivi, maandalizi ya sasa hivi na mwaka jana ni tofauti. Maandalizi ya sasa hivi kama yamekuwa makubwa sana, kama kumekuwa na vitu vingi sana, kama unavyoona Christian Bella Obama atakuwepo, King of Best Melodies, nimemwona Bushoke alikuwepo mwaka jana, lakini mwaka huu pia yupo. Na sasa hivi ameongezeka Bongo Flava artist Belle 9 naye pia atakuwepo. Lakini pia kwenye upande wa DJ mwaka huu ameongezeka DJ mwingine ambaye ni DJ Steve O, naye pia atakuwepo kama official DJ. Lakini pia mimi mwenyewe pia nitakuwepo kama baba la baba, Masu the DJ Award.